Afu huyu ndo aliyataka huyu. Afu nitakunasa makofi wewe kwa sababu wewe ndo aliyataka wewe. Wewe unazingua bwana.
Sasa nitulie basi kwanza.
Sio nakuzalisha ukagima kuliko kuna haja gani ya kuongea hapa eh?
Yes, me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida bana. Nipo na mwanangu hapa. Wae, wasalimie mwanangu.
Eh, bwana mambo vipi bwana? Mbele ya kamera ni Iraji hapa naongea. Leo kuna jambo moja hapa tunataka tulisolve bwana. Kuna ndugu yetu hapa tunaye hapa na atajitambulisha na tutamfahamu na tujue ni tatizo gani ambalo linalomsibu na linalomsumbua ili tuweze kuliweka sawa.
Ya, jamani tumepotea hapa katikati lakini hamna kazi ambayo haina likizo. Nimepokea DM nyingi sana, yaani hapa nikiangalia jinsi nilivyowapangilia watu, nimekuonyesha mwanangu list ya watu walionitafuta. Na watu kama wanaweza wakafika 200 hao wote wana matatizo. Ndio maana nikasema jamani, japokuwa nilikuwa sikupanga nirudi hivi karibuni kwa sababu kuna mazingira bado nilikuwa namalizia, maana nilikuwa nimejipa likizo kidogo, nikaona ngoja niwaite nyumbani kwangu. Mabara mengine nisiwe nayafuata huko, wao wanakuja tunamalizana hapa hapa. Umeona bwana? Kwa tupo kikaangoni na tunaye mkaanga leo. Sijui tunamkaanga, sijui yeye ndo anatukaanga sisi, itafahamika. Tuko na mwanetu hapa kati, ngoja ajitambulishe majina yake na tujue je, ana changamoto gani ambayo imemfanya amtafute Zompa, maana kanitafuta sana mshikaji. Kaniomba sana Zompa, naomba tuonane mwanangu, nina changamoto na nini. Umeona bwana? Eh bwana, karibu mwanangu. Kwanza kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Na asante sana. Mimi naitwa Abduli. Umeona?
Kwa hapa Dar es Salaam mwanangu unatokea kipande kipi?
Mimi natokea pande za Temeke.
Temeke. Sasa changamoto gani ambayo imekufanya uweze kunitafuta? Maana mwanangu umenitafuta sana mwanangu, sana. Maana mwanangu njoo. Changamoto gani ambayo imekufanya leo hii unitafute mimi?
Ndugu yangu, changamoto ambayo ilionifanya mimi mpaka nikakutafuta wewe. Mimi bwana, mimi na mke wangu ambaye nimemuoa kabisa kwa ndoa.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo baada ya ndoa kupita tukaishi muda mrefu kidogo.
Ndio.
Lakini nowadays naona yule mwanamke amebadilika. Na uwezi amini mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa yule mwanamke hayupo nyumbani.
Yani unavyozungumzia kwamba hayupo kivipi? Yani tatizo ni nini? Kitu gani hasa kilichopelekea mpaka yeye kuondoka hapo nyumbani kwako?
Sasa mimi sijajua ni kwa sababu gani ameondoka. Kwa sababu mimi naona ni ghafla bin vu.
Labda nikuulize swali moja tu. Labda katika situation nzima ya mahusiano yenu kipindi chote ambacho mmekuwepo, hamkuwahi labda kutokea mtafaruku wowote hapo nyuma, labda kabla ya huu ugomvi kupelekea mpaka yeye kuondoka ghafla bila yeye kujua?
Yani labda inaweza ikatoka kama mmegombana ama kuna kitu ushai kumkwaza kikatokea. Ndio maana hiyo sio rahisi mtu ni ghafla toka chukua maamuzi. Umesema sasa hivi hayupo nyumbani?
Hayupo nyumbani.
Yuko wapi?
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui, kwa sababu simu yangu hata sasa hivi nikisema nimpigie.
Sasa umeona, ina maana tayari hapo hicho kitu sio cha kawaida. Ina maana hapo inawezekana labda kuna mazingira wewe ulishayatengeneza. Ndio tuambie kwamba je, haijawahi kutokea kwamba kuna kitu chochote labda mkaenda tofauti au kuna kitu ushawahi kukifanya hapa nyuma kabla yeye hajachukua maamuzi ya kuondoka?
Kiukweli yani sikumbuki, kwa sababu tulikuwa tunapendana na tunaishi vizuri tu. Umeona?
Kwani wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha kazi yangu kubwa, mimi na duka la nguo.
Okay.
Na duka la nguo pale Kariakoo. Kwa hiyo ndo shughuli yangu kubwa. Na yeye mke wangu mimi ni msusi, msusi mzuri tu, anajua kusuka na nini, mitindo yote.
Yeye anaitwa nani?
Yeye sorry kati hapo ni mtu lolote hata
sasa. Anaanza kuuliza. Yeye anaitwa nani?
Yeye anaitwa Suzi.
Suzi. Eh bwana, shem lake anaitwa Suzi. Hapo hapo shem lake ni msusi wa saluni. Tukio ambalo tuko nao jamani ni kwamba shem lake amechukua maamuzi. Kabeba zake mabegi. Umesema hujui alipo au umesikia vibaya?
Mimi sijui alipo kwa sababu hata nikimfuata kwao wananitolea nje, hayupo. Ina maana kwao hayupo, kwangu hayupo.
Bwana, hii ni kubwa kuliko. Shem lake ametimua, mchizi anaenda mpaka nyumbani na nyumbani pia hayupo. Sasa wao wanakupa jibu gani kule nyumbani kwao?
Jibu ni kwamba hajafika.
Hajafika. Na wanamtaka mtoto wao.
Wanamtaka mtoto wao amemshikilia.
Eh bwana, hii kubwa hii. Walalaji, hii nzito
bwana. Katika kitu ambacho sijai kukisikia ni hiki hapa. Yaani kwamba unaishi na mwanamke anaondoka bila sababu.
Alafu kaenda nyumbani kwao wanasema hapa hayupo na tunamtaka mtoto wetu.
Eh bwana, hii imekaaje? Maana sielewi.
Eh bwana, hii inacheka kama mazuri lakini hujui sio poa hii.
Hii ina muda gani mpaka sasa hivi tangia ondoka hapo nyumbani kwako?
Yaani mpaka sasa hivi ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa hivi.
Sasa mwezi mmoja na siku kadhaa, aisee, ni so mbaya, ni mingi, lakini pia ni midogo.
Lakini pia umesema mwanamke wako yeye ni msusi. Na ina maana ana ofisi yake, si ndio? Kazini kwake pale ukienda inakuwaje? Na anakutimua ama inakuwaje?
Pale yani navoenda yani kawaacha tu wasichana, na wasichana wenyewe wanasema kwamba yani hawanipi jibu ambalo linaloeleweka.
Kwamba hata ukienda pale umkuti.
Simkuti. Sasa ndo hapo ndaniumiza kichwa kwamba yuko wapi. Basi kama yuko na mchizi basi aniambie. Umeona? Sababu mimi ananiumiza kichwa, afu mtoto wa watu, afu wazazi wake wameshanishikilia. Kwa hiyo hamna siku ya siku anaweza kunijia na mapolisi pale. Ikawa noma.
Sasa hii jamani imeshakuwa mtafute mtafute. Maana shemeji ameondoka, ameondoka bila taarifa. Mshikaji kwao kule labda alitegemea akienda ndo atamkuta, kwao hayupo, ofisini kaacha vijana tu wa kazi, yeye hayupo.
Unajua nikwambie kitu kimoja hapa, changamoto inaweza ikawa anayo mshikaji. Samahani kama nitakuwa nakosea, kwa sababu kwa maelezo yako sasa hivi unavyokuwa unatoa, yani ni mtu ambaye unajielezea katika mazingira ambayo upo kawaida, yani kama unatafuta kutoa ushahidi tu kwamba usije ukapata lawama kwa ndugu kwamba kwa nini ulikuwa haujamtafuta, kwa sababu ujue mtu ambaye ameondoka ndani ya mwezi mmoja na siku kadhaa, I say bro, afu ni mke, ni kitu ambacho lazima kidogo unakuwa uko out of mood, right?
Mwanangu. Yeah.
Sasa wewe jinsi ninavyokuona kwamba umependa mkeo aondoke ili sasa ufanye mambo yako huru. Sasa ili mkeo aondoke, huko nyuma umeangalia kwamba kuna familia ya wako. Sasa unataka kulisolve ile swala kwamba uonekane kwamba mwenyewe ulikuwa una uhitaji, lakini kwamba uonyeshe kwamba unamtafuta, lakini wewe huna nia ya kumtafuta. Ndo ninachokiona hapo,
Ni kweli anachokisema mshikaji kwamba ni wewe umenitafuta mimi kwa lengo la kutafuta ushahidi bi mkubwa aone, bana anamtafuta, tumeona mtandaoni, au unamtafuta kutoka kwenye moyo kweli unamhitaji waifu, ama unamtafuta kwa sababu gani?
na watazamaji pia wanaona. Yaani unajua mtu ambaye
Kwa sababu mwisho wa siku mama mkwe sijui baba mkwe wote utaiona hii video.
kwa
Kwamba hii sasa hii tuweze kukusaidia. Maana hatujui kama je tutampata ama itakuwaje. Umeona? Kwamba je unamhitaji kwamba arudi kwenye maisha yako ama umpate ukamkabidhi kwao.
Yaani kwanza hicho kitu ulichokisema kaka sio kweli. Mimi yule mwanamke mpaka kufikia mimi nimemposa, nimemuoa, nimemweka ndani. Hiyo iko wazi kwamba mimi nampenda mke wangu. Na mpaka nachukua jukumu la kumtafuta, hata kama nimefanya nini basi si angenifungukia, angeniambia. Why aondoke asinipe taarifa yoyote? Je, kuna kibwana kakipata? Ndio kinamtia jeuri.
okay, iko
Kwenye simu ukimpigia.
Kaniblock.
nisikie ngombe kitu kimoja ZOMPA. Yaani unajua kuna vitu vingine sometime unatumia tu akili, kwa sababu yeye anakwambia kwamba angekuwa hajampenda asingemtolea kosa. Bro, iko hivi sasa hivi watu wanaoa kulingana na situation za mahusiano jinsi yanavyokuwa. Sisi hatujui background yako wewe na mkeo.
Sasa unasikia Raji?
Yaani wewe sisi umetupa matatizo ambayo tunataka tukusaidie.
Raji. Raji nisikilize sasa.
Wewe niambie tunamsaidiaje huyu?
Unasikia tusimbane sana kwa sababu ametiwa bloku. Huyo jamaa ametiwa bloku. Unachokitaka ni wife arudi, si ndio? Umuone. Msikia tutie namba, tujue kama je, ushawahi kuipiga kwenye namba nyingine ikaita, ikapatikana namba yake.
Nilishai kujaribu baada ya kusikia sauti yangu akakata.
Lakini inapatikana.
Haya, kupatikana patikana.
Lete, ngoja alete namba kwanza.
Jaribu.
Kwa nitilie si nani
Lete namba tuone.
Taja namba yake. Ila wewe usione tunakuuliza sana maswali.
Tie namba.
Hatuwezi kusaidia kitu bila kukujua.
Ngoja jamani atutilie minamba hapa bwana ya bibie shemeji. Na tujaribu kumchekesha. Mimi nataka ni kwa sababu ni msusi, nataka nimwekee kimtego fulani, je, anaweza akavutika? Kama akija pengine shemeji anaweza akatueleza ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye aondoke kwa msela. Tena kibaya zaidi, bwana, historia yake leo ondokea hapa mimi nimeipenda sana.
Namba hiyo hapo.
Hata mimi napenda sana kuitumia. Sometimes moja mtu akikuboa, wewe unabeba mabegi yako kimya kimya afu unajiachia. Yaani inakuwa ni kitu kikubwa sana, unamwacha.
Unaondoka.
Yaani yeye ndo anateseka na moyo wake. Jamani mimi hapa nimepigwa minamba ya shemeji. Kwa ninachokifanya ninamtwangia hapa, nataka nimwekee kama mtego fulani, nijaribu kumvuta nione je, anaweza akaja.
Hapo kinachotakiwa ni kwamba tunatakiwa tujue kwanza yuko wapi, anafanya nini, alafu tujue tunamtafuta kwa njia gani ili tuweze kumpata afike hapo.
Ya hapo hapo kwa sababu si msusi. Mimi nataka nimwambie bwana, si hapa tuko location.
Eh?
Unaona bwana, tuko location tuna shoot.
Ndio.
Umeona jamani. Hii simu acheni tu nipokee. Mama, asalamu alaykum.
Salama kwema? Mzima. Ah, salama sijui nini. Ah, mimi pia namshukuru Mungu. Mhm. Ah, salama. Nilikuwa na shoot hapa, nilikuwa na simu yako. Nikasema ngoja nimsikilize mama yangu ana jambo gani? Eh. Ah, nikimaliza tu nakupigia. Haya. Ko nampigia jamani, tumsikilize anasemaje. Kaondoka kimya kimya bila kuaga, hiyo unaambiwa. We, noma.
Hii hatari mzee.
Hii kubwa.
Hii hata kama ningekuwa mimi nisingekubali. Pole sana ndugu. Lakini bado unampenda, si ndio?
Nampenda sana, namtafuta mke wangu.
Hello. Safi, uko poa? Ah, dada samahani. Naomba ongeze sauti kidogo.
Ah, sawa.
Samahani, nimepewa namba zako hapa, nimeambiwa unasuka, ni msusi.
Yeah.
Sasa hapa sisi hapa tupo location tuna shoot hapa. Tuko maeneo ya nani? Maeneo ya Tabata huko kwa bibi, tuko hapa tuna shoot. Sasa tuko na kuna wadada hapa wanatakiwa washuti. Kwa hiyo tunahitaji wasukwe hapa. Ndio tumepewa namba yako. Tunaweza kukupata?
Wako ngapi?
Wapo kama sita hivi.
Ah, kwa hiyo nije na
Yaani ingekuwa vizuri zaidi uje kwanza uangalie, uwasikilize, afu ndio ujue na nini na nini ndio utakuja nacho. Request tu mara moja uje. Si utokee. Naam?
Nitume location nije.
Ah, sana kutumia. Ah. Wasusi wakishasikiaga hela.
Nenda sasa tena mjini hapa.
Vichwa sita tena.
Lazima kidogo mtu pambanie ugali.
Oh, wife anaonekana achekeshi mwanangu. Akishasikia vipengele vya maokoto anachangamkia.
Au changamoto ni hela mzee?
Hamna, sio hela, kwa sababu si biashara sio nimemfungulia.
Kama biashara maana tumepiga chap chap tu kasikia hela hata hajauliza nani nani.
E bwana, jamani, tumeongea na shemeji na shemeji amesema anakuja. Kwa cha kufanya hapa tupo tunamsikilizia shemeji aweze kufika. Umeona, afike ili atueleze ni sababu gani ambayo ilimfanya yeye akabeba mabegi yake akaamua kuondoka bila kumwelekeza mshikaji. Umeona bwana, mama mtu amekubali kuja.
Kabisa.
Umejiandaa kukutana naye?
Nimejiandaa. Yaani nimejiandaa kukutana naye kwa sababu ni hadi nimemiss.
Kwa jamani,
Wewe ukimwona utafanya nini? Wewe ukimwona. Em niambie utafanya nini?
ukimwona utafanya nini? Wewe kama wewe.
Sijajua nitafanya nini kwa sababu yani akapata kibwana. Unajua mimi najiuliza nina mawazo mengi.
Eti au ukapata kibo.
Shida yako unataka arudi, amekuja hapa ndio umemuona pap, wewe utamwambia nini? Cha kwanza utakachomwambia.
Yaani vile atakavyokuja mimi ndo nitampokea. Kwa sababu sijui vile itakavyotokea.
Kwa hiyo akija kiugomvi na unakuja kiugomvi. Kwa hiyo unataka arudi, unataka aende.
Mimi nataka arudi.
Sasa jamani, bibie namtumia location hapa, amesema nimtumie location ili aje. Kwa nachokifanya mimi namtumia location, alafu tunamsikilizia afike ili aje atueleze tujue jambo gani linaendelea. E bwana, subscribe. Nimerudi kivingine. Boya wewe, siwaombi hela. Subscribe. Jamani, bibi amenipigia simu hapa, amekaribia. Kwa sasa hivi anafika. Oya, anafika sasa. Huyu akija akimkuta huyu jamaa amekaa hapa, kivumbi kitakuwa kikubwa. Anaanza kaishia mlangoni, huyu tumfiche huyu.
Tumfiche.
Wewe mwanangu, pita ka stay kwa pale.
Kona.
Kakae pale kwenye kochi.
Ingia hapa kuna kona hapa kata kushoto hapa.
Stay Oya, tunampokeaje huyu? Maana anakuja hapa najua kuna vichwa vyake vya kusuka.
Nasikia.
Eh bwana, amenipigia simu bidada hapa, ameniambia amekaribia kwa muda wote kwanza sasa hivi anafika hapa.
Wewe mpiki.
Tunampokeaje mwanangu?
Sikiliza, wewe akishakuja anatakiwa akae hapa.
Maana najua anakuja kusuka huyu.
Sawa. Akishakaa hapa, wewe unamwambia kwamba wewe nifanye naambia, "Nya dada, njoeni." Wewe mwambie dada njoeni. Yule mshikaji atajiongeza sana, najua hamna dada. Akijifanya nakaa huko atajua mwenyewe.
Leo kazi tunayo.
Akikaa huko atajua mwenyewe.
Jamani, shemeji anakuja, amenipigia simu ameniambia amekaribia. Kwa muda wote kuanzia sasa hivi anaweza akafika. Oya, anapiga. Anapiga. Halo?
Niko getini hapa nishafika.
Uko getini?
Ndio.
Ingia ndani, ukiingia tu mlango wa kwanza ambao unauona unaangaliana na hilo geti. Naomba usogee hapo mlangoni ugonge.
Sawa, haina shida.
Jamani kafika.
Yaani issue ni kwamba sawa.
Sasa tumfiche cameraman.
Cameraman. Cameraman hawezi, sana jua kitu kama masuala ya location, masuala ya location anajua tunashoot. Yeye anajua masuala ya location kwa cameraman hawezi kujua.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Eh.
Karibu. Sister karibu. Ah, jamaa karibu kwanza ukate hata ulisema kwamba tunashoot huku tuko kwenye movie. Pita ukae kwa hapo.
Usuko kwa wapi?
Wewe kaa kwanza basi. Jamaa. Unataka unisuke mimi sasa.
Amechangamka.
Kuja kaa, unaulizia watu wa kuwasuka. Wewe unataka utusuke sisi sasa tuko hapa.
Hela hiyo.
Habari.
Salama.
Uko poa?
Niko salama.
Msusi.
Ila amependeza jamani.
Jamani msusi hana baya kama mnavyomuona na amekula kijola. Na amekula kijola, alafu nilichokipenda ni amechangamka. Ila anashangaa mbona mikamera tena? Kama tunataka kupiga promo ya saluni yako je utajuaje?
Ndio itakuwa itapendeza.
Hivi na unajipiga makeup mwenyewe?
Yeah.
Naona mashallah kapendeza sana.
Sasa dada yangu bwana, kwanza mimi nashukuru kwa kuitikia wito. Na nashukuru kwa kuitikia wito, umeweza kufika na nini, mimi nimefurahi sana, nikushukuru kwa hilo. Na kitu ambacho naomba nikuombe dada yangu, nina imani hatuwezi kushindwana, yaani nina imani tunaweza tukaelewana.
Mbele ya pesa?
Yaani Pesa ipo kwa nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Pesa ipo. Wewe pesa ipo,
Yaani tunakuomba mpaka tumekusogeza maeneo haya, ulikuwa unafanya shughuli yako na nini, tunakuita mpaka hapa. Basi tunakuomba tuweze kuelewana please.
Yaani kiufupi ni kwamba tuna mengi ya kuzungumza na yeye kuanzia kibiashara mpaka kila kitu, kwa sababu tumejaribu kufuatia details zako, tumeona kwamba tunaweza tukafanya kitu na wewe. Kwa hiyo tunaomba tu lolote, anything itakayotokea tukafuatia tunazungumza, uweze kutuelewa.
Chochote kitakachotokea niweze kutuelewa.
Sawa.
Basi mimi naomba niwaite hawa wanaotakiwa kusukwa wangu. Au vipi?
Waje.
Jamani akina dada njooni huku msuke. Msusi kashafika hapa. Tupige pige naye story mbili tatu, kama mambo mengine hajaendelea tujue tunafanyaje.
Si dada.
Ngoja. Sasa subiri kwanza. No, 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 subiri kwanza. Subiri, ndio maana no, No, no.
Naomba mniache. Ni
No.
Sister, sikiliza.
Sikia kwanza. Subiri, subiri, subiri. Dada, Please,
Tulia basi.
Naombeni mniache.
Sikia basi.
nakuomba, nakuomba. Sasa mbona hata
Unaenda kusuka huyu? Unaenda kusuka huyu?
Sasa si tunaanza na hili mwambia, subiri.
Hapa najua hamna mtu wa kusuka. Hebu naomba mnipishe.
No, no, subiri kwanza. No, no.
Naomba mnipishe.
Usitufanyie hivyo bwana.
Dada, Basi tulia basi.
Tunakuomba. Tunakuomba.
Ujue
Dada yangu, tunakuomba. Tusikize kwanza.
Wewe
Ndio maana tumekuomba bwana.
Tulia.
Yaani ndio maana tumekuomba.
Wewe.
Subiri kwanza basi. Ndio maana tunaanza na hili, alafu mengine yanafuatia. Eh?
Naomba niondoke.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, wewe ni mtu mzima sana. Mpaka tumekuomba.
Kama ni mtu mzima ndio huyo abidi asuke.
Hatuna maana hiyo. Kaa basi tusikilize kwanza.
Ndio maana tumekuomba.
Hebu naomba niondokeni. Naomba niondoke, usiniletee huyu ngedere hapa sasa hivi. Wewe na usongee.
Kaa kimya, wewe kaa kimya kwanza, subiri.
Hebu tusikilize kwanza basi. Mbona umekuja hivyo? Eh? Sema ndio maana
Nakuheshimu, naomba niondoke. Nakuheshimu.
Ndio maana nimekuomba, ndio maana nimekuomba. Tunaomba utusikilize kidogo kwa situation yote ambayo itajitokeza hapa. Sisi wenyewe tumeacha mambo yetu, tupo tumekuita mpaka hapa, eh?
Nakuomba pumzika kwanza, kaa chini basi.
Kwani mbona mshikaji amejitokeza tu unakimbia mbio? Eh? Hautaki kumuona?
Kwa nini? Kwa nini unataka kumuona?
Kwa nini hutaki kumuona?
Anajua alichokifanya.
Anajua?
Alichokifanya.
Subiri kwanza. Punguza temper kwanza. Sawa.
Samahani kwa sababu amekubali kukaa na Naomba tukae.
Punguza temper, sawa. Wewe kaa hapo.
Kama nani simu angalia.
Kaa hapo, sawa.
Cameraman tumekaa fresh wote. Taratibu basi, taratibu. Shusha kwanza jazba basi.
Mwache kwanza apumzike.
Shusha kwanza jazba dada yangu.
Ndugu yangu unaona lakini
Hela ipo lakini na ili kwanza tulimalize basi. Just imagine tumekaa kikao kama hiki mpaka tunakuleta hapa na nini. Hatutakupotezea muda wako bure, sawa? Sasa umemwona mshikaji, lakini umeona situation ambayo amempokea nayo jamaa. Yaani like kwamba mshikaji ambaye kufanyia tukio gumu.
Wewe kuwa mwazi. Wewe umemfanyia nini wewe?
Mimi sijui nilichofanya. Kwani mimi nimekufanyia nini eh?
Wewe.
Mke wangu bwana usi.
Wewe.
Kwani nimefanyaje?
Wewe unatakiwa utulie.
Dada, samahani.
Kwa kusumbua mpaka umefika maeneo haya, lakini the way ulivyompokea mshikaji hapa alivyokuja, yani inaashiria kwamba kuna kitu kimetokea, kwamba kuna kitu gani ambacho kipo ambacho sisi hatukijui. Yaani shida ni nini mpaka mshikaji amekuwa adui yako?
Malaya.